Niliona juzi kuna clip ikimuonyesha nadhani Sheikh Mziwanda alizungumza baadhi ya mambo, si mambo ya mishangazi, si nini na nini, akamtolea mfano Bi Hadija akasema kwamba naye si ni mshangazi si na nini. Na imani umeona hayo mambo mtandaoni.
Nimeona, lakini mi ndo wa kwanza kuzungumza kuhusu mishangazi.
Niliona ile clip
Mi
Sheikh nani
nilizungumza kuhusu mambo ya mishangazi na yule Ahmad Kandauma. Lakini Bibi Khadija ni mtu mkubwa, ni mke wa kwanza wa Mtume, na watu wanacholalamika ni kwamba Sheikh Mziwanda hajakosea kitu, ila kumfananisha Bibi Khadija na mishangazi,
hapo ndo alikosea.
Hapo ndo watu wanalalamika. Angetumia lugha yoyote tu ingine, kama ile alotumia mwanzo, mwanamke mtu mzima kumpenda kijana si vibaya, lakini ile lugha ya mishangazi imewastua watu kweli, kwa sababu mishangazi mingine imetoka katika mabalaa mengi,
Mabalaa.
Mabalaa ishapita kwa wanaume zaidi ya 100 au 50, na inaitwa mishangazi. Yani ina uwezo wa kubadilisha tu watu, yani wengi wao si wale ambao wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hata kama utawao hao, itabidi ufanye kazi ya ziada kuwafikishia neno la Mungu
ili wabadilike.
Ili wabadilike. Sasa mke wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mama yetu, na kwa mujibu wa maelezo ya watu wengi wanasema haikustahiki kumfananisha na mishangazi. Naam,
Huyo ndio shehe wa kwanza kumfananisha Bi Hadija na mshangazi.
naam, naam.
Wewe ulivyomuona yeye anasemaje, namna alivyokosolewa na kupingwa?
Nadhani ni lugha tu Kiswahili tu kimepishana pishana. Yeye nia yake sio mbaya, isipokuwa zile lugha, unajua hizi lugha zetu za mitaani hizi, hizi ndo zinaleta rabsha,
Namna ya uwakilishaji,
namna ya uwakilishaji. Yeye hakukusudia jambo baya, kakusudia hivyo hivyo kwamba mwanamke mkubwa kuolewa na kijana si makosa.
Ila labda ziwepo sheria maalum za kijana kumwoa mshangazi ama mshangazi kuolewa na kijana mdogo, ziwepo sheria na taratibu zinazoeleweka.
Naam, naam, naam.
Okay.
Hakuna kosa kubwa sana, ila kosa kwa mujibu wa maelezo ya watu ni vile kumfananisha Bibi Khadija na hawa mishangazi au Bibi Zulekha yule alokuwa akitaka kumtumia Nabiullah Yusuf, kawafananisha wote hawa na mishangazi. Ndio hivyo.
Na imani kabisa leo umekutana na baadhi ya mashehe wakubwa, labda nao wamezungumza kuhusu hili, maana kina mufti na baadhi ya viongozi wengine.
Hapana, hapana, kule tulikwenda kufungua msikiti tu, Wale ndugu zetu wa Oman wana taasisi yao inaitwa Al-Firdaus, wamejenga msikiti wakauita Masjidul Firdaus. Kwa hiyo ndio tulikwenda kuufungua, na bahati nzuri mgeni rasmi alikuwa mufti wa Tanzania, lakini hata mufti wa Zimbabwe alikuja.